Kwenye wacha we, unamdai bosi hela, inatokea hiyo, labda sio mwajiriwa wa serikali kwa mfano, wapo mabosi binafsi wale, wewe kazi yako ni kufyeka fyeka majani pale na nini, ama lilitokea dili sasa bosi anakuambia nifuate kesho, wacha we, unaenda pale kesho, bosi hayupo. Bosi hayupo. Sekretari anakuambia bosi hayupo. Mzee wangu nakaa Kitunda, unamfuata bosi posta hivi. Wacha we, unasema kesho nini nitafuata tena. Kesho unaenda pale unakutana na bosi. Yes, bosi anakuambia bana, kazi nimeona na nini na nini, sasa unataka nikulipe? Yes, unamwambia bosi ndio nimefuata changu hiki. Njoo kesho saa 7 hivi. Wacha we.
Sio sawa.
Mzee wangu unarudi.
Sio sawa.
Unaona mabosi wanavyoringa, wanavyozingua saa nyingine. Umepiga fanya kazi vizuri kabisa. Kesho Mungu amekubariki, umeamka tena na nauli ya kuungaunga na nini na nini. Unaenda kwa bosi pale. Bosi anakuambia, sasa nina kikao lakini nitakutumia. Acha namba yako mimi nitakutumia. Mzee wangu unanuna, unakasirika, unakumbuka kazi ulivyoifanya kwa juhudi zote zile. Unasema fresh. Haya mambo ndio maana saa nyingine yanasababisha mabosi huwa wanapigwa shoniwize.
Ni kweli kabisa.
Umesikia? Mabosi huwa wanapigwa saa nyingine.
Ni kweli usemalo.
Umeenda home mzee wangu. Pap. Unajua nitatumiwa. Unamcheki bosi, unampigia. Bosi, uliniambia utanitumia, mbona bado kimya? Bosi anakuambia haya ni mambo ya hela, njoo ofisini usaini. Haya mambo ni ya makaratasi. Wacha we. Jamani mabosi mpunguze maringo. Kazi nimefanya kwa shughuli kwa jitihada zote. Sasa mbona muda wa malipo unaanza kuzungusha zungusha?
Bosi, nadai changu, nipe maokoto yangu. Nyumbani nimeacha familia inanitegemea. Unataka ile njia ya kwenda msalani yote manyasi bosi. Bosi, usinifanyie hivyo. Hiyo ni haki yangu bosi. Nadai pesa niloitolea jasho langu bosi.
Wacha we. Leo kwenye Nipe Tano tunaye hapa mgani wa mashairi na mwandishi wa mashairi. Si mwingine ni Athumani Kinyandu.
Kinyando.
Nakula fureshi fudi silima kombo na ndaza.
Bwana we.
Nakula najifahidi na shiba hadi na saza.
Wacha we.
Nakula vilivyozidi utamu wapitiliza.
Oh yeah.
Nakula fureshi fudi silima kombo na ndaza.
Aha.
Akipika switi anipi kwenye baraza.
Oho.
Tena sio sebuleni watoto wanapocheza. Switi unita chumbani karibu baba mza.
Wacha we.
Nakula fureshi fudi silima kombo na ndaza.
Bwana we. Athumani Kinyandu, unakula fresh fresh. Uli nini?
Nakula silima kombo na ndaza.
Makombo.
Na ndaza.
Makombo na ndaza. Ukimaanisha nini kwamba vitu vya nyumbani?
Nakula vinavyopikwa jikoni. Wala sitamani vya mtaani. Mimi nakula vitu fresh.
Kwani mtaani hawapiki jikoni Athumani Kinyandu?
Mtaani vinakuwa sio vitamu, hata upishi wake huwezi kujua vinapikwaje. Lakini ukiwa navyo chumbani unajua pale kaweka kitunguu saumu.
Othman, ulichokiimba hapo kuna tafsida ndani yake ama tu ni hicho ulichokiimba ndicho ambacho unakimaanisha?
Of course sanaa yote ina tafsida. Na nilichokimaanisha hapa kimebezi zaidi kwenye mke, kwa maana yes, yuko fresh, niko naye tu mwenyewe ya, na sitamani vile ambavyo vinakuwa mtaani, ndio lengo
Yuko fresh.
Na yeye mke hatamani?
la. Yeye anaweza kutamani, lakini kwa sababu mimi ndo ninayeoa na nikiamini niliyemuoa hana hiyo tamaa, inawezekana nisilione kama yeye anatamani.
Athumani Kinyandu. Sasa pale kwenye kula fresh fresh ulikuwa unamaanisha ile kula kwanza ndo kula kwanza ama kula kwanza ndo kula kwanza?
Kula kwanza ndo kula kwanza.
Yaani unarudi nyumbani paparazzi.
Athumani Kinyandu.
Unarudi nyumbani unamkuta mama la mama anakuuliza utakula ndo ule ama utakula ndo ule.
Au?
Hapo unafanya nini hapo Kinyandu? Hapo unafanya nini hapo? Kwa mfano ndio unauliza wewe.
Na kula ndo nile.
Ndio.
Au ule ndo utakula. Mambo hayo.
Athmani Kinyandu, umesema swala la tafsida na nini na nini. Lipo shairi la mfikiri miaka 3-4 nyuma hivi kule TBC Taifa tulikuwa tunasikia, linaitwa mashine iliyochoka.
Ndio.
Mashine,
Iliyochoka.
Iliyochoka.
kila mtu akaja na tafsiri zake peke yake. Wengine kwamba mashine ya miwa, umeelewa bana, mua unakamua, ganda bado linatoka na maji, yani haikamui vizuri.
Aha. Haya, juisi ya miwa ile.
Mwingine ana kula ndio nile na nini ndio hivyo, umeelewa eh?
Mengine ya kusaga na kukoboa zile mashine labda zimechoka, kwa hiyo sasa hivi unga unatoka na mabujabuja.
Yeah. Yes. Aha, wacha wewe, umeelewa wewe.
Ndio.
Kwa nini sasa mnawaacha hadhira wapambane wenyewe na hali zao?
Ili kutengeneza, tunasema kwa Kiingereza wanaita suspense, yani kumfanya mtu awe na hamu ya kufuatilia, awe na tafakuri ya kuwaza zaidi kwamba hivi hapa mtunzi alikuwa anakusudia nini. Na mara nyingi kazi ya sanaa, mwenye imani ya kile anachokifanya anakusudia nini anakuwa ni mtunzi. Yani yeye aliyetunga, kwa sababu ndo ana mguso wa moja kwa moja na kile ambacho kilimfanya akae kwenye peni na daftari aweze kuandika. Lakini wanaosikiliza mara nyingi huwa wanakuwa na hisia kwamba hapa itakuwa anakusudia jambo fulani, lakini moja kwa moja kujua ni jambo gani ambalo lilikuwa linakusudiwa inakuwa ngumu, na lengo kubwa ni kumfanya mtu apende hicho kitu. Yeah.
Sawa. Othman, tunavyokujua sisi
Alafu jina lina utata, ni Othman ama Athman?
Ni Athman, mimi ni Athman.
Athman, kumbe Athumani.
Yeah, yes.
Azumani yakishalewa.
Leo.
Sasa kila siku sisi tunasema wengine Mungu ana mfanano na binadamu wenzake, lakini Mungu sio Asumani.
Asumani.
Asumani umemfanyaje Mungu? Maana wewe umetengwa kabisa yani.
Hiyo ni hiyo
Yaani wengine wote wanaweza wakawa, lakini sasa Mungu sio Asumani.
Asumani kwa majina yapo.
hiyo Mungu sio Asumani, mimi ni Athumani. Lakini ukisikia watu wanazungumza juu ya Mungu utasikia Mungu sio Asumani, maana yake wanaweka S pale. Sio Athmani.
Hiyo umeleta wewe.
Ndio huyo.
Mungu sio Asumani, Mungu sio wewe. Yaani binadamu wote wanaweza kuwa na ufanano naye, lakini sio sawa, ndio.
Lakini Mungu hafanani na kitu chochote. Ndio tafsiri yake kubwa ilikuwa hapo.
Sasa hiyo mbona Mungu sio Asumani, wewe umetengwa. Yaani kwa nini Mungu sio Soso ni Alifa Unyayo Kambale ama mzee wangu Robertinho hapa Bamanga.
Bamanga.
Yes.
Binafsi nilikuwa nawaza ni kwamba ukitaja Mungu ni jambo la kiroho zaidi. Yani na ya katika kuzungumza Athmani inawezekana pia ni miongoni mwa manabii ambao wana historia, maswahaba wa Mtume ambao wana historia kubwa sana.
Spiritual. Oh yes.
Kwa hiyo inawezekana kwenye kuzungumza watu wakasema, unajua Mungu hafanani na mtu yote, kwa sababu Athmani ilikuwa karibu na kama sahaba wa Mtume, watu wakaamua
Oh yeah.
Kama Mungu sio Asumani.
Inawezekana. Ina make sense.
kuzungumza hivyo. Yeah.
Sawa.
Ameamua kujitetea.
Hakuna noma. Sisi tunakufahamu by professional, wewe ni mwandishi wa habari, mwanahabari.
No.
Hii sanaa nyingine ya mashairi na nini ilianza vipi?
Ni historia kubwa. Ilianza nikiwa darasa la 6, na sababu kubwa ambayo ilinifanya nianze, inaweza ikawa isiaminike, lakini ndio ilikuwa hivyo.
Ndio.
Mimi natoka kijijini sana kwetu Mihiru, Rufiji.
Watoto wa pwani nyie.
Watoto wa pwani, Rufiji.
Rufiji, hebu mtaje jirani yako kama kweli unakumbuka kwenu.
Kama nakumbuka kwetu yuko Makondile, mzee Makondile yuko pale, yuko
Makondile. Umewasahau?
Limbonga,
Uchidachi.
muda mrefu by the way, inawezekana wengine nikawa nawataja lakini wasiwi maeneo hayo wakati huo ninavyozungumza.
Okay. Okay, sawa,
Sasa wakati niko darasa la 6 nilikuwa natoka shule.
Ndio.
Nilikuwa natoka shule na tulikuwa tunaamini wakati ule unatoka shule, ukitoka nyumbani unaenda shule, hautengenezewi mazingira ya kwamba labda utapewa hela miogo na nini, hayo mazingira hayapo kule kijijini. Ukitoka nyumbani asubuhi ili ule mpaka urudi baadaye. Na ulikuwa ukirudi unakuta mama pengine amechemsha maboga, mihogo, ugali, kiporo unakikuta.
Kipolo.
Lakini sasa nimerudi usiku hakukuwa na hayo mazingira. Alafu ni saa 11 jioni, una assume kuanzia asubuhi mpaka saa 11 jioni, maana tangu ule jana hujakula. Lakini sababu ya msingi ilikuwa ni mama alikuwa ana kule ukipanda mahindi, mihogo, yani unapata usumbufu wa wale wadudu wadudu, tumbili, sijui nyani. Kwa hiyo tumbili walikuja wakawa wanamsumbua mama, hakuwa na muda wa kutuandalia chakula. Yeah. Kwa hiyo ile hali ikanitia maumivu, yani nikawa nahisi yani kwa nini tumbili anakuwa sababu ya mimi kutokula kwa wakati leo.
Kwa hiyo baada ya pale nikajikuta kuna mistari nakuja tu kichwani from nowhere naandika.
Wacha wewe.
Nikimsema Tumbili kwenye kile ambacho ana
Kwa hiyo ulianza kumsema Tumbili.
Sasa nikawa naimba imba, wazazi wakawa wanacheka, yani wanafurahi. Hiki nini unachokiimba? Hiki kile unachokiimba. Mwenyewe wakati huo sikujua kama shairi, kama ndo shairi. Lakini ni kama vile unatengeneza rhythm ile kwamba midondoko na nini, wazazi wanafurahi. Basi nikaenda shuleni, nikawa nayo tabia shuleni. Sasa kuna mwalimu wangu anaitwa Mwalimu Pongwa. Akawa amevutiwa kwa sababu yeye si mwalimu, anajua kwamba haya ni mashairi. Kwa hiyo pale akaanza kuniongoza pale, kama kuna mahafali kuna nini, basi mimi nakwenda nasimama mbele natengeneza mistari yangu.
Kwa hiyo Kinyandu superstar kitambo.
Muda mrefu sana. Na Mohamed Omari Mchengerwa ni waziri wa TAMISEMI hivi sasa. Ni miongoni mwa mtu ambaye amekuwa sababu inawezekana ya mimi kuwa TBC hivi, kwa maana ya nimesoma kwa kazi ya sanaa, lakini yeye ndo alikuwa sababu. Baada ya kumaliza form 4 mimi nilifaulu mtihani, lakini wazazi wangu hawakuwa na nguvu ya kunipeleka shule. Nilipangiwa shule Mwakaleli, iko Busokelo kule Mbeya.
Kidato cha tano.
Kidato cha tano, yes. Kwa hiyo ni kama ndoto ilikuwa inakufa hivi. Mwaka 2015 Mohamed Omari Mchengerwa akiwa anagombea jimbo la Ufiji kwenye kampeni yake ya kwanza ya kufungua kampeni ya wilaya kama mbunge wa jimbo, mimi nikaomba nafasi.
Ufiji
Nimemtaja Makondile hapa. Makondile yeye alikuwa ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kitongoji cha Mihilu. Sasa kutokana na yale mazingira nikawa na maumivu, kwa nini mimi siwezi kwenda sekondari advance eti kwa sababu wazazi hawana uwezo na nimeshafaulu. Mbona nina kitu? Nikaamua niandike mashairi nikikisifia Chama cha Mapinduzi. Lakini nikimlenga zaidi Mohamed Omari Mchengerwa. Yes.
Kwa hiyo chawa kitambo yani.
Yeah. Sio chawa by the way. Nilitafuta fursa hivyo. Yaani hapo nilikuwa na tafuta fursa. Unajua kwenye kujitafuta unagusa kila mahala ili
Kwa Mchengerwa kakuona?
Yeah, of course.
Akakusaidia.
Yeah.
Akasema bwana hiki kipaji.
Nilipata fursa ya kupanda pale jukwani. Nilipanda jukwani, unajua kazi yetu ya sanaa kuna kila mmoja anaguswa kwa namna yake. Yupo anatoa buku 5,000, 10,000 hivyo. Kwa hiyo nilijikuta nina kiasi kama cha 500,000 pale kwenye ile kampeni.
Na waziri, kabla waziri alikupa kama shilingi ngapi? Kipindi mbunge.
Sikumbuki exactly. Hiyo alikuwa kabla bado ubunge.
Si ndio anagombania hiyo?
Anagombania. Ilikuwa kama 100,000 hivi alionipa mkononi.
Bwana
Diwani pia akanipa fedha. Nakumbuka pia kakaangu mmoja anaitwa Richard alikuwa ni katibu tarafa ya Muhoro, naye pia akaniongoza sababu ya kupata kile kite cha fedha pale, akaniongoza kunipeleka Mbeya kusoma. Yes. Kwa hiyo baada ya pale nimefika Mbeya kule, mimi nikaendelea na sanaa yangu kama kawaida. Nikawa mimi nilikuwa kama Diamond pale shuleni. Wale ambao wamesoma Mwakaleli wakati ule kabisa Busokelo.
Diamond wa Busekelo.
Wale ambao wamesoma Mwakaleli na hivi sasa wanasikia, watakuwa wanakumbuka nilichokuwa nakifanya. Mimi nilikuwa kila Jumatano lazima nipande jukwani kwa ajili ya kuwatumbuiza kuhusiana na
Pale kwa morning speech.
Hapana, ilikuwa morning speech. Ulikuwa na hall ile la kulia chakula. Kwa hiyo ukifika majira ya saa 8 umetoka kula chakula, wanajua kabisa Jumatano Kinyandu atapanda kwa ajili ya kutuimbia shairi pale.
Kinyandu bwana, historia zako wakati mwanzo pale zinaanza. Bado kidogo nikasema nikakumbuka ule wimbo wa asubuhi kumekucha mama, mama njaa inaniuma. Kumbe alikuwa ni nyani, sio kama msosi haukuwepo. Sasa una bahati ilikuwa ni nyani. Tulipiga stori za kunguru. Kunguru ana kumbukumbu sana, kwa sababu kama umefanikiwa kumsema nyani, Kinyandu, Nyandu nyani haongei na ukamsema, kunguru angekunyea. Nakwambia wana kumbukumbu sana.
Sana, yes.
Kwa hiyo ni mtu yote ambaye unaniona kuna kunguru, ujue kuna mkasa uliowafanyia. Wataalamu wanasema wana kumbukumbu.
Wana kumbukumbu.
Kama sio wewe basi ni rafiki yako, ni ndugu yako alifanya kufanya hivyo, ndio maana hawafanyagi makusudi, wanasema hivyo. Hongera sana kwa jitihada zako na harakati hizi.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Sasa swali, mbona Kinyandu wanagani kizee mashairi ya zamani na wewe ni Diamond?
Okay.
Wabusekelo hatuoni hapa ukijani kitrapu ukijani kwenye ama piano na nini, wewe unabaki na nini na nini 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 na nini nini.
Hatuoni, kuruka vile, yes, nani.
Kwa nini unaendelea mule mule kwa Kilingeni sijui na nini na nini kule TBC Taifa kule, kwa wazee wangu wale wakina Chiwale.
Kilingeni, yes. Kule TBC Taifa, yes. Mashairi Yako yale ya modern tunasema ya kisasa manake na yale ya mapokeo. Mimi sifanyi kazi ya mashairi kwa upande wa modern kwa maana ya kisasa. Mashairi yangu yote nayotengeneza yanajikita zaidi kwenye mashairi ya mapokeo, kwa maana ndani yake utapata vina na mizani. Hapo ndo unapata midondoko hiyo ambayo unaizungumza. Lakini kwa swali lako la msingi, kwa nini wewe hauji sana na usasa? Kwa sababu kwenye usasa maana yake ndo unaweza ukapata watu wengi ya wakuwa karibu na wewe. Nashindwa kuja kwenye usasa kwa sababu ya nilikoanzia. Yaani unajua kazi ya sanaa ni mguso wa nafsi. Yaani kitu kipo kwenye damu. Mimi sifanyi kazi ya sanaa ili nifurahishe mtu. Yaani huko sijafika, yani kwamba niwafurahishe watu fulani.
Au yani in short, haufanyi sanaa kama biashara.
Isipokuwa na kama biashara, yes, ninachomaanisha.
Ndio.
Nafanya sanaa kama sehemu ya kujiburudisha. Ukija nyumbani kwangu mimi nikirudi zangu kazini, hata familia yangu inajua, ili nijisikie raha usingizi uje lazima niimbe kidogo mashairi. Majirani wote wanajua hapo nilipo.
Kwa hiyo Kinyandu huwa unaweza ukaimbia hata majirani wewe.
Majirani wote wanajua kwamba sisi tukisikia kelele humu ndani, si kuna radio, tukisikia kelele humu ndani Kinyandu anaimba mashairi, kwa sababu ni sehemu ya mimi roho yangu kutulia na stress zangu, yani sehemu hivyo. Kwa hiyo sijaamua kuingia huko kwenye business ya mashairi.
Biashara. Sawa.
Aha, na unasubiri nini fursa hizo? Nimemwona dada mmoja nilikutana naye ule ukumbi wa kimataifa wa Dar es Salaam, Mwalimu Nyerere ule.
JNICC.
Yes. Nje napita pita pale naona dada mmoja hivi. Pisi ya kwenda Nigeria. Alikuwa na vitu vako kabisa mzee wangu.
Vitu vangu.
Akaniuliza naingiaje hapa afu nimechelewa natakiwa nikaperform. Kulikuwa na mkutano mkubwa sana. Amini yule dada ametoka Nigeria, mshikaji wangu. Ametoka Nigeria. Anaenda yale mashairi yale ya kuongea yale, yale zile kama unaongea likwenda
Yes.
Kama Mlisho Mpoto ni?
akaamka nini, achana na hizo za Mlisho Mpoto. Yani yapo yale ya kuongea kwa vina. Kama ukikuta wanawake wanapambana kuhusiana na mambo ya jenda na nini na nini, yana sound hivyo yani, ama mwanamke anapigwa na mume wake na nini, kibongo bongo hapo.
Okay. Sije kama Ngonjera.
So ngojera. Yupo dada mmoja anaitwa Maria Goret Charles. Sasa huyu dada anaitwa Havi, ndio nienda hata kwenye Instagram yake hapo. Alipata bahati kama hizo kutembea manchi mbalimbali. Aliitwa hadi na Don Jazzy. Alimtoa Nigeria kaenda Afrika Kusini kwa kumsaidia tu support na nini. Umeelewa? Lakini hapa kibongo bongo yupo Mr Romantic yule. Wanapiga yale mashow yale. Mbona hutaki kutumia hiyo fursa kujiongeza mzee wangu, ukapiga hizo mambo? Ama hata kama hiyo yako ya zamani, lakini sasa mbona hausogei kwenye hayo majukwaa mengine nayo Kinyandu?
Of course kwa msingi wa hayo ya zamani bado sijapata fursa. Yani huo mwangaza bado sijakuwa nao, kwa maana ya watu kunifahamu kwamba ninafanya nini, na watu kuona wanaguswa na hilo jambo. Ili mtu akupe fursa kusimama kwenye jukwaa, manake lazima ajue unafanya nini na unafanya kwa ubora gani na kina mvuto gani. Kwa hiyo hiyo fursa bado sijaipata, lakini naamini kama nitapata hiyo fursa naweza kuonesha kile ambacho niko nacho.
Ongea na Gangana vizuri, awe meneja wako, ana fursa nyingi sana. Inawezekana ikawa wewe safari yako anayo Gangana hujamwambia mwenyewe.
Tulishaanza mchakato.
Tulishaanza mchakato na Gangana.
Mambo ya tena.
Yes.
Naona pia uko kwenye
Kwenye tuzo
Tuzo ya
tuzo zile.
za Afrika Mashariki
Afrika Mashariki
Hongera sana bana.
Kinyandu anaenda mbali. Kwa hiyo hata kwenye harusi na nini unaweza ukaenda ukaanza.
nipo kule. Naweza
Mambo ya kitaifa yale nini, hafla yale na nini.
naweza kufanya.
Na niliwahi kukusikia pia unaghani ama unafanya mashairi wakati unatangaza mpira.
Naweza kufanya.
Ilikuwa ni AFCON kitu kama hicho.
Yeah.
Ile inakuwa ni mtindo huru kwa maana ya freestyle hapo kwa hapo, ama unakuwa umeandaa hayo mashairi?
Mengine huwa yanatokea. Yaani kutokana na mazingira ya moment ile unaweza ukatengeneza kitu. Na sio kwenye michuano ya AFCON. Gangana anaweza akawa shahidi. Mimi hata kwenye habari za kawaida, yani nikienda mtaani nikirudi, mimi habari zangu zote huwa zinakuwa za mfumo wa mashairi. Na si kwa maana nachukua muda mrefu sana inakuja kutokana na mazingira ya kile kitu ambacho ninakiona.
Na uzoefu unasaidia.
Kwa hiyo yes. Kwa hiyo yapo ambayo nakuwa kwenye maandalizi nayo, lakini mengine huwa yanakuja kutokana na mazingira yaliyo.
Twenzetu hapo jukwani hapo. Fanya jambo tena hapo. Tumeongea sana Kinyandu.
Nifanye jambo tena. Pumzi za makatiko ninaopo mwenzio, Napata mtikisiko moyo wanienda mbio, kwa huo uzuri wako nimeshaoza mwenzio.
Ah, Mbosso kabisa. Ashki majununu, ashki majununu. Ah, wacha we.
Nakupenda lazizi mimi na wewe milele.
Ah, nimekufa nimeoza.
Kwa rangi na sura yako nimeshazama mwenzio, nazama kwa penzi lako unipalo kila leo, na kuwa chizi mwenzako penzi lanipa kileo.
Yeah. Mori. Wacha we. Oh yeah.
Nakupenda lazizi mimi na wewe milele.
Mori wa Kimasai huo mzee wangu.
Hatari. Haya.
Nipe Tano, show kubwa ya kibabe Bongo. Yes. It's all about infotainment. Yeah. Habari njema ni kwamba tumechaguliwa kuwania tuzo za Afrika Mashariki E360, yani E360. Sasa cha kufanya, ingia Google, andika evopolls.com/polls/E360, halafu chagua vipengele Radio Show of the Year East Africa, chagua Nipe Tano Bongo FM. TV Show of the Year East Africa, chagua Nipe Tano TBC1. Media Personality of the Year East Africa, chagua Khalid Gangana, kisha bonyeza vote na ufuate maelekezo. Mpigie kura pia Athumani Kinyandu wa TBC1 na Nene wa TBC2. I say, na hizi za Afrika Mashariki tunazitaka zinatua Tanzania.
Safari yake ya sanaa na nini, shapata mtoto mkali kakuelewa kwa sababu tu ya mashairi. Unajua mara nyingi zote unajua watoto wanapagawa na vitu vingi sana. Sababu unaona kama Mbosso anaimba nafikiri ndo hayo anayoyafanya. You understand kwamba ashki majununu, si unajua vitu kama hivyo. Wewe binafsi kuimba hiyo mashairi na nini, ushawahi kupata mtoto fulani kakuelewa like, hey, bana nimekuelewa.
Kwa sababu ya mashairi? Hapana. Hapana, inawezekana, niseme kweli. Inawezekana ameelewa, lakini fursa isiwepo kwa sababu mazingira ambayo mimi nimejiwekea.
Lakini hajaongea.
Mimi na mazingira yangu ambayo pengine ya namnyima mtu hiyo fursa. Si umefahamu vizuri?
Au amekuja lakini sio vitu vyako.
Okay.
So hana mambo yako.
Hapana.
So vitu mbaya.
Hapana, hapana.
Na huwa unaitumia hiyo zana, labda unaweza ukapiga mtu kwa njia ya
Hapana, sija,
Sio
mistari.
yani kwa maana ya kwamba kumpiga
mbaya.
Unakutana na mtu unaanza Kinyandu kama anaimba kumbe ndo anatongoza pale.
mistari mtu kwa mashairi.
Zekana hata mke wako ulimtongoza kwa mashairi.
Of course hata nikiwa naongea hivi, yani nikiwa naongea kawaida huwa watu wanasema mbona naongea kimashairi mashairi? Umefahamu vizuri? Yaani wanahisi kwamba naongea kimashairi licha kwamba mimi naongea kawaida. Sasa inawezekana pengine, lakini sijawahi kutengeneza mistari kwamba niseme da hii ngoja nikamtafute wife kwa hii mistari. Hapana, haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo yani.
Sawa sawa. Uandishi wako huo unazingatia nini sana na muda gani ambao unaandika?
Kwa maana yani muda ili niandike nichukue muda gani au muda gani unakuwa mzuri wa kuandika.
Okay, baki na jibu lako hapa hapa. Tunaenda kwenye mapumziko kidogo, alafu tunarudi.
Aha.
Unajua, ili utengeneze kazi nzuri ya sanaa inatakiwa upate mguso. Na ndio maana unakuta pengine wasanii wengi wanatakiwa kuwa na mahusiano ili watengeneze kazi ambayo itawagusa wao. Kwa hiyo swali lako la msingi, muda gani ambao unakuwa na unaandika? Sina muda maalum wa kuandika kwamba muda huu nikaa niandike, hapana. Isipokuwa kuna wakati kichwa kenyewe kinasema, yani likitokea jambo fulani, likitokea tukio fulani, kichwa kenyewe kinadondosha mistari, yani kichwa chenyewe kinadondosha mistari. Kwa hiyo unaona, kwa nini nisifanye? Kwa hiyo unachukua peni na karatasi unaandika kwa wakati huo. Lakini kuna wakati unafika wewe unaweza ukawa una hamu ya kuandika. Yaani unafika kabisa wakati, ngoja niandike, kwani hapa nisiandike? Hauwezi kupata maneno ya kuandika. Hivi umenifahamu vizuri hapo?
Tumekufahamu, tumekupata vizuri.
Yes. Ndivyo inavyokuwa.
Uliwahi kuanza kwa sababu unavyofanya mashairi pia unaweza kuandika hata hizi ngoma za Bongo Flava Paparazzi.
Yeah.
Hujawahi kuanza kumwandikia msanii yote ngoma kupitia mashairi na nini?
Hapana, sijawahi kupata fursa.
Lakini unaweza.
Naweza.
Lakini unahisi nani anafiti sana kwenye mashairi yako? Ukimpa wewe unaona akimba.
Ukimpa anaweza akatembea. Mbosso anaweza akatembea kwa sababu na yeye anatengeneza mashairi pia. Ukijaribu kusikia nyimbo zake anavyoimba, mashairi kwa kiasi kikubwa sana. Na yeye ukijaribu kusikia pia nyimbo zake kuna ghuna unazipata ndani yake. Sio Kuna kughani na kuimba.
Mm.
Yaani kuimba ni kile ambacho unasema wewe. Unaweza ukaimba bila kufuata ile rhythm ya midondoko na nini.
Mm. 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 Yes.
Yaani kama vile unapiga sorry, yes, hivyo.
Kuna vina, kuna nini?
Yes, lakini kughani kuna sehemu, kuna mada sisi tunasema unatakiwa kuvuta kidogo na nini.
Mm.
Ukisikiliza Mbosso anafanya hivyo, ukisikiliza Zuchu anafanya hivyo, kwa maana kuna huo mtiririko wa kughani unapatikana ndani yake.
Mm. Mm. Mm.
Hata yule Divoice ambaye ameingia sasa hivi pia na yeye ana hayo mazingira.
Mm. Mm.
Alikiba pia na yeye anaghani. Kwa hiyo kuna watu ambao unaweza ukasema.
Mm. Hapo ndo kavuka. Ilikuwa WCB wote.
Ameenda.
Kavuka Alikiba pia naye.
Harmonize hawezi kugani Bombo Club.
Bombo Club.
Na Bombo Club na nini mara Abigail. Bwana Abigail ni kweli, Abigail na Harmonize.
Mtaume sijui mambo ya mitandaoni hayo.
Kweli sio vitu vyake.
Zinawezekana.
Unaona kama sio mambo yake yale.
Yes, alisema vitu vyake ni
Sasa mbona kama anamtetea watu, wanasema kama mwenyewe mnafikiria mambo yangu ni hayo, kumbe hata hapa yani fresh, yeah.
ya Ngoso, tumwachie Ngoso.
Kwa hiyo wewe Harmonize umemuita Ngoswe. Ni Ngoswe. Unajua Ngoswe ni panya yani unajua. Kwa hiyo Harmonize ni Ngoswe.
Penzi kitovu cha uzembe.
Kwa nani mzembe sasa?
Huwezi kunielewa.
Okay. Oh yeah. Sasa Kinyandu, kwenye mitandao yako ya kijamii unaweka hivyo vitu vyako ama wewe unaishia tu huku juu juu?
Naweka baadhi, yani si kwa kiwango hiko, lakini utakuta naweka.
Kwa nini sio kwa kiwango hiko Kinyandu?
Wakati
Kinyandu unajua
Unajua
we Diamond.
umaskini umeukalia Kinyandu, unafahamu?
nimeanza huo mchakato hivi sasa. Unajua unatakiwa kuweka kitu ambacho kitakuwa kizuri. Kwa hiyo kuna wakati unakosa ule muda hasa kubase sana kwenye hilo jambo kwa sababu mambo yanakuwa mengi, lakini kwa wakati huu nimeanza kubase kwenye
Sawa, unachukizwa na kupotea kwa zile vina, mizani na nini? Watu wamepunguza hizo mambo sasa hivi.
kabisa. Binafsi naumizwa na hilo kwa sababu ghuna pamoja zinatengeneza saundi mzuri kwenye kusikika, lakini zinamfanya mtu awe na muda wa kutafakari. Wewe umekumbuka shairi la lilikuwa linaimbwa kwa TBC Taifa juu ya mashine iliyochoka. Inawezekana sio tu kwa maudhui ya shairi, lakini kwa namna pengine shairi lilikuwa linaimbwa. Licha ya kwamba inaonekana na wanaopenda wengi hizo ghuna ni wale na pia wamepokea kwa maana watu wazima, lakini binafsi naamini inampa mtu fursa ya kutafakari zaidi kwa namna tunaimba.
Mjomba Kaboga hapa anasema hata yeye ni shahidi, anakusikiliza hata kwenye ligi ya NBC. Kumbe pia huo unatangaza kwa
Yes, yeah, goli likifungwa pale kuna ambience inakuja kidogo, lazima uweke kitu kumfanya mtu pia adigest lile goli, ajisikie raha.
Kwa hiyo unafanyaje pale? Huyo ni Aziz Ki kamkosa Mobeto ama ni nini? Unafanyaje?
Inawezekana isiwe hivyo, lakini nikasema kitu kinachofanana na hicho kitu na ile tukio pale.
Okay.
Ningefanya hivyo.
Hiyo nzuri sio?
Oh yeah, hiyo nzuri.
Na tunaweza kusema wewe ndio mtangazaji wa kwanza ambaye unatangaza mpira ukifanya pia mashairi hapo kwa hapo, ama kuna mtu tayari aliwahi kufanya?
Sijawahi kusikia kwenye maisha yangu, sijawahi.
Amekataa kwamba sio wa kwanza, lakini hajawahi kusikia. Yani
Inawezekana akawa ameweka
Yeah.
Kinyandu ni mtu wa pwani yani.
rekodi yake mpya.
Yani Kinyandu yani anaweza akakusimanga hivi hivi ama akakusimanga kwa kuzunguka. Tumalize basi jambo. Kwanza kwenye mitandao yako ya kijamii ni nini?
Mimi kwenye Instagram napatikana kwa Athman_Kinyandu, napatikana kwa Facebook, napatikana kwa Athman Kinyandu, TikTok pia kule nipo, na mara nyingi natupia huko TikTok vitu vyangu vingi.
Athman Kinyandu. Okay. Na Kinyandu linamaanisha nini jina hilo la Kinyandu?
Kinyandu ni jina la ukoo, ukiniuliza linamaanisha nini, yani sipati tafsiri halisi. Mimi nimelirithi jina.
Na wewe umekubali kabisa kuitwa Kinyandu, yani fresh.
Sio mimi niliyokubali, hata wazazi wangu wa nyuma pia wamekubali. Kwa hiyo mimi ninalirithi kwa wazazi.
Ishakuwa jina la ukoo hiyo sasa.
Kwa hiyo siwezi kubisha.
Kwa hiyo haina noma, ni Kinyandu yani.
Ni fresh kabisa. Kwanza branding name. Wewe ni manager, ukisikia Kinyandu kuna kitu kinakuja kama kilivyokuja kwako wewe. Na ndo tafsiri ya kitu branding. Brand maana yake untouchable image. Yaani kitu ambacho hakigusi kabisa.
Akishikiki. Chapa hiyo.
That is, yani hiyo chapa.
Chapa yake hiyo.
Ndo.
Kinyandu. Hiyo ni chapa yake. Bwana Kinyandu huo unamsikiliza pale TBC Taifa kwenye kipindi cha asubuhi hii,
Yes.
Ndio.
akiingia pale kwenye segment inaitwa Mkeka, Yani kidogo kuhusiana na michezo, anaanza pale Kinyandu.
Ndio. Mm. Pia anapatikana kwenye Jambo Tanzania.
Huwa watu wanaenjoy sana sana.
Yes, kwenye Jambo Tanzania, kwenye segment ile ya meza ya michezo pia lazima pale nidondoshe.
Ndio. Mm.
Hakuna ambao ni siku ambayo nimeenda sijadondosha.
Mm.
Watazamaji watakuwa mashahidi.
Mm.
Na nisipodondosha napata message, bwana leo mbona umeenda nani vipi?
Mm.
Kwa hiyo tayari kuna athari imesha
Mm.
Au Simba atakuwa amefungwa hapo, utakuwa huna nguvu ya ku
au Simba hapana, mimi sina uswahiba na timu yoyote au wa Kariakoo.
Mm.
Mimi Rufiji United ambao nayo pia sasa hivi nayo kama vile dirisha nani,
Wacha we. Wacha we.
Hivyo ulicheza mpira?
lakini tunapambana. Sikucheza kwa level hiyo, lakini ile chandimu chandimu na nini nilikuwa napiga piga.
Kidogo hivi.
Mimi nilikuwa kama Joseph Kaniki Golota kumba kumba yule.
Mm.
Kinyandu we.
Nikasimama kule mbele striker kule nazoa mpaka beki.
Eh.
Kinyandu. Hatari, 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 hatari.
Ni vile tu uliupenda mpira ukaamua kutangaza mpira.
Niliupenda. Na mtu ambaye namkumbuka ambaye alikuwa anani-inspire sana, alikuwa anatangaza pia TBC,
Mm. Mm.
Nani?
Juma Selemani Mkamia. Na hata ukisikiliza anavyotangaza unaweza ukahisi kwamba Juma
Mm. Mm.
Umemsikia Kinyandu?
Selemani Mkamia,
Mm.
Yule jamaa anaitwa nani? Chasambi.
Eh.
Umeona kwamba ni kwamba Kinyandu ameruka mkote hajaona hapa, ametaja mtu mwingine.
Eh. Ah, Malolmodo FC.
Role model Kwa hiyo Kinyandu role model wako hayupo hapa. Kwa hiyo
Jesse John.
mbona hujamtaja Jesse Bodi?
Hapana, hawezi kuwa mmoja.
Kinyandu utakuwa umekosea. Huu ni mjadala mwingine, haiwezekani.
Wapi? Kwa maana hapa tulipokaa?
Kwa nini umemtaja role model mtu ambaye hayupo TBC?
Alikuwa TBC.
Alikuwepo.
Kama si mambo ya Chasambi hayo.
Hiyo hizo wakati huo unasikiliza, sio sasa, ni wakati huo. Kiukweli yani kutoka moyoni. Huyo ndo mtu ambaye amenifanya mpaka leo nashika mic ya TBC.
Umeelewa maana ya role model mzee wangu? Watu walibishana sana hapa.
Ah, ujue changamoto iko vipi?
Ile mambo ya Chasambi sijui na nini na nini.
Aliyomtaja sasa hivi hayuko tena kwenye kutangaza mpira, si ndio?
Yes.
Yule amemtaja mtu ambaye bado anacheza mpira.
Ambaye ni
Yanga ni timu ya marole model.
Max anacheza mpira bado.
Yanga ni timu ya marole model bana.
Ni sawa.
Kinyandu, tunashukuru sana kwa time yako. Tumalizie jambo bana. Hapa tumeleta majokes tu manini manini haya.
tumalizie kitu fulani, sawa sawa. Nimeshindwa kuwa bubu leo niseme ujue, wewe ndo wangu habibu, kwako nimezama mie, kwani wewe ndo tabibu nitibu usigue, nakupenda wangu hani, wewe ndo langu chaguo, nakupenda wangu hani, nasema unisikie, umenigusa moyoni kwa penzi langu ujue, kwengine kamwe sioni, wewe kwangu ndiye ndiye, nakupenda wangu hani, wewe ndo changu langu, ningelikuwa na chozi lipo karibu nilie, utamu lako wa penzi unanipa utambue, ninanirizi azizi, naomba lisipungue, nakupenda wangu hani, wewe ndo langu chaguo.
Bwana wewe, bubu kasema. Wacha wewe.
Hatari, hatari.
Shomrize. Kwanza nimegundua hata kugani si kwa namna moja tu peke yake. Hapo
Ina
Kabisa, kuna namna
umeleta style ya tofauti,
melodies.
nyingi ya,
Ina
melody yake
kuna staili
melodies.
imekuja tofauti.
nyingi kabisa.
Lakini kilichonishangaza mapenzi, unajua, yamenishangaza sana.
Mm. Mm.
Yamemfanya bubu waongee. Yaani huyu ni bubu ujue.
Eh.
Yaani maanisha kwamba ni bubu lakini acha tu niongee.
Onge, yes, mapenzi.
Umeelewa? Yaani kwamba Kwa hiyo umeongeaje kama Protas Mwalongo ama umechana live?
Hatari.
Yani kusema bubu maana yake ni kwamba yani unatafuta unalotafuta kusema hivi ili yeye akuelewe, yani unakosa la kulisema kwa sababu umeshasema sana, lakini yeye haguswi na penzi lako.
Eh. Mm.
Yes,
Sawa.
ikosa adabu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.